Eleza.
Hakuna kueleza. Mimi how comes unaweza lala na watu wenye wamekufa na mimi unalala na mimi?
Nitaeleza kila kitu. That's the culture huko.
Hapana, hapana.
Una expect sasa, una expect nifanye nini?
Aha. Unataka nifanye nini kwanza?
Una expect nifanye nini? Unakulanga mu kulangi.
Mimi hatuwezi tu ni hakuna hata kama nakuranga, si unakuranga wa wenye wamekufa.
Unakulanga mu kulangi. Nguo unavaa nguo.
Na mimi unakuja unanilala na mimi.
Unavaa nguo ama uvaa?
Aha, hapana.
Si unavaa nguo kila siku.
Aha, hapana.
Kwanza pressure
Hata wewe hata naweza kuua wewe. Ni nini mbana?
Tulia. Haya, nataka tufanye kitu simple hapo. Hii simu mlikuwa mmeficha wapi? Ya nini?
Simu gani?
Is that huyu jamaa tuko na yeye hapa. Hiyo huyo madam akipiga ni yeye peke yake anashika simu. Pia huku nyuma kumekuwa na kajamu kidogo, lakini pia tunajikaza. Yes. Tumetoka kwa haraka but tuanze tukisema welcome to this YouTube channel as True K TV team.
Team.
Sasa tuko team, tumetoka kwa haraka by that.
Tunaenda teketeke.
Tunaenda teketeke, tunataka tufike hiyo barabara tuone kama tutapata huyu mtu. The instruction is that huyu jamaa tuko na yeye hapa. Hiyo huyo madam akipiga ni yeye peke yake anashika simu. Pia huku nyuma kumekuwa na kajamu kidogo, lakini pia tunajikaza. Yeah. Wacha tuende madam. Huyu bwanako anakutesa, si ndio?
Anitesa sana.
Yeah.
Anipei mtoto wangu, namuuliza najifanya ajui.
We huyu Jenny anafanyanga biashara gani? Eh?
Jen,
Tuelezee huyu Jenny anafanyanga biashara gani?
Jen sio takataka.
Alikuwa sasa anaenda wapi? Venye mnaambiana tupatane Kiambu Road wapi? Alikuwa aende wapi?
Sasa alikuwa anaenda home kwao.
Anaenda home.
Eh, yeah.
Home kwao. Kwao ni wapi?
Na kwao sijui kwao vizuri lakini
Wanafanya na mtu biashara mwenye hujui kwao.
sasa nitajuaje kwao mimi
Hatuna sasa wewe tuende.
si miss tu.
Wewe tuende, usidhani kwenye tunaenda ni mbali. Tutafika tu. Je, uko na simu yake?
Simu yake iko hapa.
Eh. Tuende.
Zeni, zeni, zeni. Ni hali ya barabara.
Hatuwezi, tuende tu. Hii ni majaribu yao sasa wanataka mashetani.
Mashetani. Kamera iko sawa?
Kamera iko sawa ndugu yangu.
Sawa.
Iko sawa, tuende.
Mjifunge belt. Fungeni belt.
Kila mtu afunge tu yake.
Kila mtu afunge yake. Mafaa. Unajifunga belt kweli?
Nimeshika hapa juu.
Umeshika juu.
Unajiingilia juu.
Piga huyu jamaa.
Saa hizi ni watoto wangapi mmekuwa na wao? Umeingia ndani ya bed ama umefunga belt wewe?
Wangapi aje?
Eh?
Nimefunga hapa.
Wapi umefunga ama umeingia ndani? Inafungwangwa hivyo?
Nataka ni kazi ninyonge.
Eh?
Si iko tu sawa.
Hii belt inafungwangwa hivi ndugu yangu.
Iko tu sawa. Ah?
Funga belt hivi. Sawa? Kuna kuingia hapa ndani ya belt na unasema eti umeingia. Umefunga. Sawa?
Kaka vituko.
Huyu jamaa anaingia ndani ya belt.
Sawa. Na muokoke bwana, mwache upumbavu. Hii ni upumbavu gani mnafanya? Tutaenda kuokokea kama
Hii ni ya huko kweli, hii si ya huko. Chukua ya huko yako ndio hii huko. Hata unafanya pia mimi nikae kuingia ndani ya belt.
mrembo amejifunga yeye.
Chukua hii weka hapa.
Ah, nimejifunga.
Hiyo hapo sasa weka. Hivyo sawa?
Sawa.
Wewe tuko na mrembo umejifunga? Sawa sawa.
Kitoa wewe ujifunge.
Mimi sasa nikifika hapo naruka naye kama sniper akionekana.
Ah.
Nikijifunga itakuwa hard time.
Haya. Nimelock gari.
Lock kabisa.
Kwanza hata hiyo mshipi yenye amejifunga nilisaidiwa mzuri, hiyo ni ya criminals.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni ya criminals. Ajaribu kutoka hapo aone.
Ona mtoto wenyewe ni mrembo tu, mnatesa tu. Bro, yani wewe.
Mrembo naye hujavaa sweta.
Tupate tu mtoto wangu.
Uteseki? Habari?
Siteseki. Nataka tu mtoto.
Guys, we are on our way to that usinimulike sana juu na drive eh.
Naweza changanyikiwa na malights.
Yeah.
Unajua niko na lights za hawa watu wako nyuma, wenye wako mbele na wale wako nini. So ukinimulika na kuna wengine kama hawa wanataka wako na haraka sana. Eh? Madam, hii mambo ukiachana na mtu acha kunini.
Wacha kumkaribisha kwako.
Eh?
Wewe umeachana na mtu lakini bado unataka akufinye.
Hapana, haikuwa hivyo.
Akufinye. Na unasema tena ati anamwaga kwa malazi. Na tena unamleta
Haikuwa hivyo.
wewe.
Alikuja akiwa na huzuni. Alikuja kama mtu mwenye anakaa ako na stress za kwake. So nikamuuliza nini ilikuwa ina happen and he was my ex, so ilibidi tu nimwitikishe ingie kwa nyumba na juu mtoto ni wake.
Do you know the meaning of ex?
That's why.
Expired. Yani something that has expired. That is called ex. Wewe unarudianga vitu zimeharibika, si ndio?
Sasa mngekuwa hapo mbeleni mniambie hivyo, ningeacha. Sasa hii ndo najua.
Sasa hii tumekuambia, sawa? Tumekuambia na usi.
Okay, madam, kitu mimi naweza kuambia sio mbaya kuongelesha ex, but actually just be careful with your family. Okay?
Yeah.
Yeah, whatever you're doing with your kids, okay? Mafaa unaweza waonyesha wasione kama tunawapigia kelele
Unaweza waonyesha mbele mmofa.
tukiwaambia ati tunaenda hapa, tuko hapa, kunaitwaje kitu
Kumeandikwa Habanos. Sasa sijui Habanos ndio wapi.
hapa?
Hapa ni twende tu tuone. Tuko along Northern Bypass.
Tumulikie mbele. Nitakuwa nimeumiza yule mwingine macho, nitakuwa nimeweka loudspeaker.
Loudspeaker tena.
Nitakuwa nimeweka full lights eh.
Full light.
Na huyu jamaa amenyamaza aje hapo? Sisi akakuwa na text.
Huyu hana simu, niko naye hapa, niko naye bamba tu
Unajua watu wanaweka tu na simu.
Sina simu hapa.
bamba hapa.
Eh?
Sina simu.
Niko na client yako huko nyuma, usichunge usimchukue, sawa? Hapana. Huyo client wangu sitaki aonekane kwa kamera huko.
Muulize amevaa aje. Muulize amevaa aje. Simu mupigie tujue tukifika hapo.
Tunafaa tupite, ngoja.
Kiambu Road usipande juu.
Hebu tumcall.
Unaona shida mnataka kutuletea?
Ui, na hapa kuna giza ndugu yangu. Ni hapa, si ndio? Sasa tukocall huyo mtu.
Ni pale mbele.
Hmm? Pale mbele.
Ni hapo, ni pale mbele.
Tungecall tukiwa hapa. Unaona hapa ni distance.
Hapa ni distance.
Hapa unajua kama ni mtu unajua obvious ako alert. Unaona? Juu that is an illegal business, eh? She must be alert. So what we gonna do, pea huyu mjamaa simu. Pea huyu mjamaa simu aongee. Yeah? Sawa?
Sawa sawa.
Tupigie huyu msichana tumwambie tuko hapa tu confirm. Wewe mlikuwa mnaenda wapi? Alikuwa anafaa kupeleka mtoto wapi? Eh?
Ulifaa apeleke wapi?
Wewe unatoa mshipi ya nini?
Si mshipi ya kitu.
Unatafuta nini? Mimi ndo nakupea, sawa. Simu yako nilikuwa nimeiweka huko. Haraka.
Hawarakishe mkule kofi.
Piga bro, piga hiyo simu haraka haraka.
Acha nimpigie. Hello?
Ala,
Kwani uko wapi? Tumefika.
haufiki?
Tumefika, uko wapi?
Niko hapa hapa bypass ndio niko hapo, niko na mtoto lakini nakungoja na haufiki, mimi nitaenda home.
Umefika, umevaa aje?
Nimevaa dress ya blue na niko kwa barabara. Ndio nakungojea, unanichelewesha sana.
Si ndio nimefika, ningoje tu hapo sahi sahi ndio nafika.
Nimekupea dakika 2 kabla, kama dakika 2 imeisha, kama hujafika ndio nitaenda.
Sawa, nimekusikia, ningoje tu hapo, usitoke hapo.
Sawa.
Sawa.
Anasema ako wapi?
Anasema ako hapo kwa nini?
Wapi? Kwa nini ndio?
Hapa hapo kwa barabara.
Twende.
Si Kiambu Road hapo kwa barabara.
Twende, twende je. Amesema amevaa blue, si ndio?
Sema amevaa blue dress ya blue.
Dress ya blue. Ati amevaa blue?
Nasema amevaa blue, nimesikia na.
Sema amevaa dress ya blue.
Blue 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 blue. Sasa hii macho yangu inaona tu blue. Haioni kitu ingine.
Unafaa kuwa blue, shika hii mic.
Inaona tu blue. Blue.
Na mtu anatembea hapa nadhani wawili.
Kuna hehe. Wako wawili, ehe.
Mmoja hapa na hapa kumenyamaza hivi.
Wala kumenyamaza hivi.
Mmoja hapa.
Kama ni huyu. Tuambie ni huyu, tusishike mtu, ni huyu.
Ni huyo, ni huyo huyo.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye, ni yeye.
Acha nimwongeleshe tu vizuri.
Songa hii side.
Madam, habari yako?
Ni huyu.
Uko salama? Shuka shuka, ongea na yeye vizuri. Pole pole.
Rudi side nyingine ndugu yangu, harakisha wewe.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ah, uko poa eh?
Uko poa?
Hebu kidogo nataka kuongea na wewe. Kuingia kidogo hapo.
Sawa sawa.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ingia hapo ndani kidogo.
Ingia hapo. Ukijaribu kupiga nduru unajua utaona moto. Nyamaza kabisa.
Haya, songa.
Nyamaza kabisa.
Songa kabisa. Huyu unamjua?
Simjui.
Jane. Jane, si wewe ni maid yangu.
Hapana.
Jane, wewe ndio ulichukua mtoto wangu.
Mimi sikuchukua mtoto wako.
Jane, wewe ndio ulichukua mtoto wangu.
Mimi sikuchukua mtoto wako.
Jane, nini unafanya hapa?
Mimi sikuchukua mtoto wako.
Jane, nini unafanya hapa?
Mimi sikuchukua mtoto wako.
Jane, nini unafanya hapa?
Mimi sikuchukua mtoto wako.
Ah, wacha usipige saa hii.
Eh?
Hey, mimi sikuchukua mtoto wako.
Huyu ni maid wangu, huyu ni maid wangu, unafanya nini hapa?
Mimi sikuchukua mtoto wako.
Maid wangu unafanya nini?
Ngai. Mimi sikuchukua mtoto wako.
Tulia
Ngai.
Unafanya nini hapa?
Tulia.
Ngai.
Nitakaa hapa katikati ndio msipigane.
Ngai.
Jane,
Kaa hii side nyingine.
Kaa hapa, kaa hapa.
Mimi
Jane, unafanya nini hapa?
Kaa hii side nyingine nani?
Mimi mtoto wako si ulinipea off kabla ni
Jane, Jane, nini unafanya hapa?
Wacha tuongeleshane. Eh?
Nini unafanya hapa?
Usinini. Usinini.
Hey.
Twende. Twende, twende, twende.
Wacha tulia, tulia madam.
Twende, twende.
Jane.
Ni hapa.
Ingia hapo, ingia hapo, ingia hapo. Sawa, twende. Unasema huyu umjui?
Jane, unijui?
Umjui?
Unijui?
Mimi sikujui.
Jane, unijui?
Mimi sikujui.
Jane, unijui?
Mimi sikujui.
Ngoja, achana madam. Achana yeye.
Wacha twende naye.
Ulisema kweli maid wako yeye anaitwa Jane?
Anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Na Jane ikatokea wapi?
Mimi najua jina yake kama Mary. Sijui Jane hadi sijui Jane sijui ni nani, sijui amejiweka jina inaitwa Jane aje.
Nataka utuambie wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane.
Unaitwa Jane.
Eh.
Kwa huyu ulimwambia unaitwa nani?
Si uliniambia naitwa Mary?
Eh?
Na nilikwambia naitwa Jane, mimi sijui mambo ya Mary sijui.
Uliniambia naitwa Mary. Wewe ulikuwa unaangalia mtoto wangu ukaniambia naitwa Mary.
Mimi hata hiyo mtoto wako mwenye nilikuwa naangalia hata huko unanilipa pesa alafu
Hujui Mary.
Sikuwa nakulipa pesa Mary,
Eh, ngoja, tuko kwa gari tafadhali.
uko na miezi 3.
Nyamazeni.
Samantha, tuko kwa gari,
Wewe.
Uko na miezi 3.
tungoja.
Wewe, niwaangushe.
Tuko kwa gari tafadhali.
Ninyamaze.
Tafadhali. Amefanya kazi kwako muda upi?
Sikuwa nakulipa na ulikuwa na
Amefanya kazi kwako muda upi?
amekaa. Amekaa like for 2 years.
Umefanya kwake 2 years eh?
Kwangu.
To.
Eh.
Nataka nyamazishe tu hao watu.
Hawana
Nyamazishe tu vizuri, tuwafikishe kwa ofisi waongee vizuri.
nyinyi mkajaribu kupiga kelele hata wewe hapa kupiga kelele hapa hivi.
Juu saa hii askari akiona tukishuta hapa, tunaweza simama kwanza tuanze kujiexplain na sitaki hiyo mambo mengi.
Tulia. Eh.
Sawa?
Angalia hawa.
Huyu ni maid wako huyu. Guy.
Hiki ni kimaid yangu, wewe ndio ulichukua mtoto wangu.
Mimi nilipeleka mtoto wapi na ulinipea off before?
Mary, na venye nimekuamini. Mary, nikakupa Mary.
Nikakuacha na mtoto kama nilikuacha na mtoto alafu
Ah.
Mary, nikakupea shelter kwangu.
Sawa.
Uko na place ya kwenda, mimi nikakuitisha kuja kwangu.
si ni wewe uliniambia umekosa mahali ya
Nakulipa vizuri. Mary, nimekufanyia. Mary, nimekufanyia nini? Nilikufanyia nini? Mary, nishakutatasha. Nishakufanyia kitu mbaya. Mbona nifanyie hivi Mary?
Unanifanyia madharau kwa hiyo nyumba na kutunza mtoto mzuri na hata
Mary, mimi nimekufanyia
Aya, sasa wewe ulichukua mtoto ukijua umemchukua, si mtoto ako wapi?
unioni, hata
Nataka uniambie mtoto ako wapi?
mimi sijui kwenye mtoto wako.
Aya, mtoto akichukuliwa ulikuwa wapi? Mtoto akichukuliwa yeye alikuwa wapi?
Mimi nilienda alinipea off nikaenda nyumbani kwetu nikamwachia mtoto. Sasa mimi tena ananiambia ati mimi ndo niko na mtoto.
Aya, na ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa sasa nilikuwa naenda tao.
Umechukua simu yake?
Simu yake iko wapi? Leta. Hata nilikuwa nimesahau. Haya, simu yake ndio hii. Haya, na ni mtoto mgani umekuwa unaongea na kuhusu na huyu ati harakisha mtoto sijui nini? Alikuwa mtoto mgani?
Huyo mtoto, kuna mtoto nilikuwa naye lakini si wa huyu mama.
Ni wa nani? Jibu, ako wapi?
Ni wa huyu jamaa.
Hataki kujua ni wa nani.
Ni huyu jamaa.
Mtoto ni wa huyu.
Ulikuwa na mtoto wake?
Ulikuwa na mtoto wake?
Unampeleka wapi mtoto wake?
Mtoto wake ulikuwa unampeleka wapi?
Unajua kuna message nilisoma wakisema alisacrifice mtoto huyo pia.
Mimi huyu jamaa ndiye alinipea mtoto akaniambia nimsafirishie mtoto anakuja kuchukua tukifika
Mtoto Wewe ni nani kwa huyu?
Unasafirisha ni mama yake?
Wewe ni nani kwa huyu?
Tunafanya naye biashara.
Biashara gani?
Eh? Wewe si ni maid?
Mimi ni maid lakini aliniambia ananiingiza kwa hiyo biashara atanilipa.
Biashara gani?
Ya kupeleka watoto, sijui huyo mtoto aliniambia sijui ni wake na bibi yake alitoroka, anachukua mtoto anipea ati anapelekea mama yake ushago na sijui kwao ni wapi.
Peleke wapi?
Sasa mimi
Bibi yake alitoroka tena ampelekea ushago.
Nilikwambia hivyo.
Sasa
si uliniambia hivyo?
Venye zinakataa.
Si uliniambia hivyo?
Acha kudanganya, mimi sikukwambia hivyo.
Uliniambia nikuchukulie mtoto unakuja kuchukua usafirishe kwa mama yako.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa nani?
Mtoto wako. So mimi mtoto mwenye nilikuwa naye ni ya huyu jamaa. Huyu mama mwenye anasema niko na mtoto wake, hata sijui mtoto wake nimetoa wapi.
Mary, mtoto wangu ako wapi?
Mimi sina mtoto wako.
Ako wapi mtoto wangu?
Mimi sina mtoto wako.
Mary, nikakuweka kwangu, nikakupea kila kitu, na unachukua mtoto wangu. Mbona uchukue mtoto wangu Mary?
Nilipeleka mtoto wako wapi? Na mtoto wangu Mtoto wako nilikuachia ukinipea off niende nyumbani, wewe nilibaki nilikuachia.
Mary, umepeleka wapi mtoto wangu? Na unapatikana aje kwa hii shida? Unapatikana aje hapa? Nadi uitwi Mary, unaitwa Jane. Unapatikana aje hapa? Unapatikana aje?
Mimi nilikuachia mtoto, kwenye umepeleka mtoto ni wewe unajua na bwana yako. Mimi usiniletee mambo ya mtoto.
Sawa sawa. Hii yote nimewapea time muongeleshane. Sijataka kuongea. Jitetee yako yote before tufike kwenye tunafika. Jitetee kabisa. Jitetee yako yote. Na wewe si eti wewe umenyamaza.
Mimi wa maneno mimi sijui. Na mimi mambo ya mtoto wa huyu na nini mimi sijui hiyo.
Na wewe kwa nini ulikuwa unanipea mtoto ati nikupelekee unipate Kiambu, kumbe ulikuwa umenipangia mpango ati nikuje uchukue unipate hapa.
Mtoto wa huyo hata
Mary, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Mimi sina mtoto wako, nilikuachia mtoto.
Siwezi kuweka kwangu. Siwezi kuweka kwangu miaka 2 nikulishe, ukae kwangu hujai kosa kitu, then unichukulie mtoto wangu. Mary, ni nini tutakoseana heshima? Mtoto wangu ako wapi Mary?
Mimi sina mtoto wangu.
Mtoto wangu ako wapi Mary?
Sina mtoto wako, sina mtoto wako. Tafuta mtoto kwenye ulipeleka, hata kama ulisacrifice mtoto useme.
Huyu anakuanga na bwana.
Kuna jamaa anakujanga kwake mara mbili kwa mwezi, sijui anakwanga bwana ama anakwanga ex boyfriend ama anakwanga nani, simjui.
Wewe unamjua kaa nani? Wewe venye unajua sasa.
Mimi namuonanga akiingia kwa nyumba na lala siku 2 anaenda.
Unajua kaa nani?
So sijuangi kama ni bwana ama ni boyfriend.
Huyo jamaa anakaa aje?
Ni jamaa mnono hivi na amenyoa, sijui anaitwa Max.
Amenyoa aje?
Amenyoa aje?
Anaitwa Max.
Anaitwa kitu kama hiyo, nasikia kitu kama hiyo.
Wewe unapendana na Max na unasema upendani na Max.
Hatupendani. Max hadi hakujangi kwangu sana, kujanga tu kuona huyo mtoto. Ni nini Mary?
Anaona mtoto kama nani kama si
Juu ni babake, juu ni babake.
Umesema
Na wewe hakuna kwenye uko involved hapo. Wewe ni maid, unafaa kuwa kama maid. Sijui mbona unashughulika na maisha yangu hivyo. Unachukua hadi mtoto wangu.
Nimechukua nikapeleka wapi?
Uko na audacity aje kuchukua mtoto wangu?
Niliwawacha hapo na hiyo siku yenye nilikuwa niende, si ulisema Max anafaa kuje. Hebu ulizaneni na Max kwenye mmepeleka mtoto.
Sasa Max akikuja haukukuwa wewe uliambiwa Max yafaa akuje.
Na mimi akanipea off, alinipea off before Max akuje.
Na mbona hukurudi off?
Nitafute mtoto wangu wapi?
Off.
Nitafute mtoto wangu wapi na nyinyi mmeniibia watoto?
Hapa vita. Oh, nikuulize off yako ilikuwa ya siku ngapi?
Off yangu ilikuwa ya 1 week.
Ya saa hizi umekaa wiki ngapi ama siku ngapi?
Niko na siku 3.
Off yako tafadhali. Unataka kutudanganya hapa? Ulimpea off lini?
Nilimpeanga off on a Saturday.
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 Hiyo Saturday ingine ilipita. Haya, leo ni siku gani? Leo ni Wednesday, si ndio? Kumaanisha umemaliza wiki na siku ngapi juu?
Na hajawahi rudi.
Na unasema 3 days.
Na sasa kama nilikuachia mtoto na unasema sijawahi rudi.
Mbona haujarudi kazi na off yako imeisha?
Sasa si anashinda akinipigia mambo ya mtoto, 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 nashindwa mimi nilibeba mtoto na mimi ni hata alinizindikisha kwa gari.
Mary, nipate wewe ndio uko na mtoto wangu eh? Nipate wewe ndio uko na mtoto wangu. Si umekana?
Mimi sina mtoto wako, sina mtoto wako.
Umekana? Umekana?
Sina mtoto, nimekana, sina mtoto wako.
Umekana?
Tulia, tulia, tuko kwa barabara.
Sina mtoto wako.
Hatutaki kufanya accident.
Sina mtoto wako.
Sawa.
Mimi nikiachilia hii steering kuna mtu atalia.
Tulia wacha tufike. Tutafika muda usiokuwa mrefu.
Acha ninyamaze tu nawasikiza tu na mbwembwe zenu.
Tufika hapo kwa ofisi ndo mambo ikuwe tofauti, utuelezee proper. Yaani wewe siku hizi watu wako aje?
Adabu hawana.
Wewe unatoka wapi? Nyumbani ni wapi?
Natoka Western.
Western ni wapi?
Kakamega.
Kakamega. Wewe nyumbani ni wapi? Nyumbani kwenu ni wapi?
Kwetu. Kwetu ni Kisumu.
Kisumu. Kakamega.
Eh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jane.
Huyu kamwambia unaitwa?
Mary.
Uko na ID?
Eh.
Wewe wakati ulikuwa unaandika huyu wako na hakuonyesha ID.
Hakuonyesha ID?
Hakunionyesha, aliniambianga alipotezanga kila kitu, hakuanga hadi na kitu. Mimi ndo nilimweka kwa hiyo nyumba yangu nikampea kila kitu. Hapa anakuja kunifanyia hivi. Mary, nilikufanyia nini? Nimekufanyia nini Mary?
Sasa kwa nini unanisuspect mimi niko na mtoto wako na nilikuachia
Nilikufanyia nini?
Ni nini unafanya hapa?
mtoto?
Ni nini unafanya hapa?
Nilikuachia mtoto.
Ni nini unafanya hapa? Ngoja, ni nini unafanya hapa?
Unaenda kukutana saa hii saa ngapi?
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Ni nini unafanya hapa?
Mimi sina mtoto wako.
Wewe silence.
Mimi sina mtoto wako.
Sasa wataandika nyinyi wote wawili.
Nyinyi mtajua leo hamjui.
Naona hatulali juu ya hii kazi yenu.
Yaani sisi hatulali, hatukuli. Mara zingine hata hatuoki kwa sababu ya hii. Saa hii ni usiku. Jana tumemalizana usiku kwa mvua. Tena saa hii ni usiku.
Hata mimi sijaoga tangu jana.
Na wewe unaniambia nini?
Haya, sijakula.
Na wewe pia umeniweka kwa shida, unanifanya hapa kila saa ni nini mtoto?
Ah, mimi
Unanidanganya, unakuja kumbe umejua mpango wenye umenipangia.
Sasa mimi nilikuwa nimeandu, nilikuwa nataka nifanye nini?
Umekuwa nini?
Na tunacheza kimoja na wewe.
Unanipangia ukijua unakuja kunikuta hapa nikuwe kwa shida, unaniweka kwa shida zenye sikuwa.
Sasa leo nilikuwa nimewekwa mateka.
Nasikia uko na mdomo mingi. Na uko na mdomo mingi madam, utaongea yote tu usijali. Uko na mbwembwe mingi sana nakusikia tu.
Hii mbwembwe ataongelelea mbele, sisi hatuna tatizo.
Mary, nilikufanyia nini? Nimekupea heshimu, nimekuheshimu.
Hii kelele mtaongelelea mbele tafadhali.
Eh? Mary, nikakuheshimu.
Hatutaki kelele. We, nyamaza tufike kwa ofisi. Sawa?
Fanyaje kito?
Eh.
Niongea hapo. Tufike kwa
Kelele tu ndo wako nayo tu, kelele kelele kelele. Wewe utatuambia unaitwa nani? Tukifika mbele utoe ID yako na utoe kila kitu.
Otherwise utakula makofi.
Otherwise viboko utakula huku mbele hatutatambua wewe ni mwanamke wewe.
Jangili ujue ni jangili.
Na wewe si mambo yako tumekanyagia. Wewe ndo utajua kila kitu inaendelea hapa.
Hapana, mimi mshanipiga ya kutosha.
Sijali. Bado ya kutosha haijafika, imebaki kwata.
Hey, hata niko na njaa, hata sijakula tangu jana.
Tangu jana hujakula uko sure? Si tuliwapea mikate mbili?
Sijakula. Mkate gani?
Simletewa mikate hapo mkakula.
Si boss, zilikuwa za boss.
Hakuna boss aliletewa samaki.
Mimi sijakula kitu mimi.
Boss hata aliletewa samaki sijui na nani wake.
Boss
Aliletewa na kamsichana kingine hapo hivyo.
Boss ndiye amekula, nipe mkate.
Na kakamchenji nguo.
My friend. Utajua hujui.